Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu.
So, sasa hivi ni zamu yako.
With me has billion, has billion, has billion, has billion.
Namba 555111 zikifuatiwa na namba zako.
Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini Wema Isaac Sepetu sasa hivi ni kimya kingi? Ama ulisha kufahamu ni kwa nini pia Wema Isaac Sepetu kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi sio mtu wa kiki sana? Leo nimepata exclusive interview nikasema hii lazima kwa kila mwana HB akaisikie na yeye. Aristotle anakuja pamoja na vitu ambavyo du, huu ni mwaka wangu. Anakuambia Wema amefulia sana. Wema anasubiri tu aende akajigonge kwake, otherwise hana chake.
With me has billion, has billion.
It has been, that's my name. Sema tu kama ndo kwanza kabisa unatembelea ndani ya HBTV, hakikisha unabonyeza button ambayo imeandikwa subscribe. Ukishamaliza kitakuja pia alama kikengele, unakibonyeza mara moja tu. Hapo utakuwa na uhakika wa kukutana na mimi kile inapoitwa leo masaa 24 siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. Ishu kamili ambaye imefanya Aristotle amwongelee Wema Isaac Sepetu ilikuwa ni kulinganishwa kati ya Wema Isaac Sepetu pamoja na Irene Uwoya.
With me has billion, has billion.
Swali lilikuwa ni kwamba kwa nini Wema Isaac Sepetu amepoteza mvuto? Hilo sio swala ambalo nauliza, eh? Ni swala ambalo Aristotle alikuwa analijenga kama sehemu ya logic za kitu ambacho alikuwa anakijibu. Sasa the point ambayo ilikuja ikazua mjadala zaidi na kufanya watu wengi waseme hivi ni kweli huyu anaelewa anachokiongea, ni pale ambapo alianza kufanya comparison kati ya Irene Uwoya pamoja na Wema Isaac Sepetu. Mara baada ya kutoka hapo akavuta pia picha kutoka kwa Zarina Hassani almaarufu kama Zari the Boss Lady, na kisha akamleta kwenye level za kina Irene Uwoya, na hapo ndipo ambapo kesi nzima ilianzia na kila mmoja akawa anaanza kuongea kile ambacho anakiongea, au sio? The story number 1 tunaanzia hapo, then inakuja kuhabarisha kwa undani zaidi. It has been, that's my name. Stay tuned. Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me has billion, has billion.
Yani ukianza mwaka kwa kuenjoy kama hivi, ujue mwaka unaokuja ni mafanikio tosha. Kabisa. Eh? Ni mwendo wa vikao. Eh?
Aristotle anamiliki saruni ya kiume ambayo inatumika kwa ajili ya kufanya mambo yote kama ambavyo unafahamu ya kuwa wanaume huwa mara nyingi wanaenda kule kwa ajili ya kujiweka fresh zaidi, kutengeneza smartness wa ajabu na mkubwa zaidi. So kuanzia kwenye swala la umiliki wa ile saluni ndipo ambapo hoja zilikuwa zinaanzia. Alisema kwamba yeye kwa upande wake ile saluni haiwezi karuhusu mtu yeyote yule kunyoa bure, na ndipo mtangazaji ambaye alikuwa anamuuliza, I mean moja kati ya warembo ambao walikuwa wanamuuliza akasema kwamba vipi saluni yako unahisi ni msanii gani ambaye akija hapa anaweza akanyoa free?
Huu ni mwaka wangu. With me has billion, has billion.
Then Aristotle akasema kwa sasa hivi hakuna mwenye uwezo wa kuja kunyoa free. Kuanzia hapo ndipo mjadala ukawa umeanza, na point kubwa zaidi ambayo mimi nilinote ilikuwa ni hii hapa. Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me has billion, has billion. Mimi kama Aristotle, hakuna msanii ambaye ama celebrity ambaye anaweza kaja kanyoa bure eti kisa yeye ni maarufu. Hakuna kitu kama hicho. Kwani ni wangapi ambao walishawahi kupita hapa kwangu Alishawahi kupita Zari the Boss Lady, so hakuna mwingine ambaye anaweza kanisumbua. Ukija kuongelea kwa mfano wasanii wa Bongo, labda Irene Uwoya. Irene Uwoya yule ni mtu ambaye ana pesa zake, yani siku hizi huwa haongei sana, haropokiropoki, ni vitendo tu. Kwa mfano ukiangalia siku ya juzi alikuwa ametoka Zanzibar ambapo alienda kuspendi pesa tu kama sehemu ya kuonyesha namna gani ambavyo ana enjoy. Kipindi kilichopita alionekana akiwa Dubai, na kule pia Dubai alikuwa ameenda kuenjoy na maisha yalikuwa yanaendelea in that sense. Tukija kuongelea kwenye maisha ya uzungu, uzungu umemjaa mwingi sana, ndio maana unamwona kwenye event nyingi sana anaenda kule na haendi tu kizembe. Akienda kwenye event anaenda na maisha yake. Kwa mfano kuna event ya Diamond Platnumz alienda akiwa pamoja na gari aina ya Hummer, na kuna event zingine nyingi tu ambazo amekuwa akienda kule kinamna tofauti tofauti, na kila anapokuwa ameenda kule basi anakuwa ameenda kwenye namna ambayo inakuwa ni ya kitofauti na namna zingine. Yes, akawa amezungumza hivyo Aristotle kuhusiana na maisha ya Irene Uwoya, na pointi ambayo ilikuja kuchafua sasa hadhira ambao alikuwa anamsikiliza ni pale ambapo aliulizwa, je, vipi kuhusiana na Wema Isaac Sepetu?
Huu ni mwaka wangu.
Alichokisema yeye, alisema kwamba kwa sasa hivi anachokiona ni kwamba wadhamini wa Wema Isaac Sepetu hawako strong kwa sasa hivi, so that's why hawana uwezo wote wa kwenda kunyoa kwake ama kufanya urembo kwake bure, kwa sababu anasema kwamba yeye kama ni umaarufu wa Wema Isaac Sepetu hata yeye anao, ndio maana hata kwenye ukurasa wa Instagram ana followers wengi tu wengi.
With me has billion. Has billion.
So ukija kuongelea kwenye masuala ya superstar, bwana, Wema hamtishi kwa chochote kile, kwa sababu hata Aristotle mwenyewe ni superstar.
Huu ni mwaka wangu.
Na kikubwa zaidi ambacho amekiongea ni kwamba ukija kuangalia maisha ya Wema Isaac Sepetu sasa hivi ni maisha ya kutafuta vipesa kawaida kawaida, ndio maana ameanzisha kakiduka kake na yeye anajiingizia chochote kitu.
With me has billion. Has billion.
Sio kwamba eti ana hela, hapana. Wenye hela wanatumia tu hela, huwa hawatafuti hela. Sio kwa Wema Isaac Sepetu ambaye anatafuta hela, hana hela. Na mbaya zaidi, wadhamini wake kwa sasa hivi wameshapotea. Hana tena wadhamini ambao wanampa pesa kama Irene Uwoya. Hapo sasa ndio swali likawa limeibuka lingine, je, Irene Uwoya ana wadhamini ambao wanampa pesa? Akajingatangata kimtindo, lakini at the end watu wameweza kuconfirm ya kuwa
Huu ni mwaka wangu.
Aristotle alichokuwa anakimaanisha ni kwamba Irene Uwoya hana miradi kiasi hicho cha kumfanya aweze kufanya matanuzi makubwa.
With me has billion.
Kwa mfano, alivyoenda Zanzibar, alienda yeye pamoja na familia kubwa ambayo ilikuwa ni ya watu ambao si chini ya watu 10.
Has billion.
Sasa unaweza ukapiga mahesabu, je, Irene Uwoya kama alienda na private jet na akawa anatumia private jet kule na akawa anaishi tu maisha fulani hivi ya bata matamu mazuri, je, ile pesa aliyoitumia siku ile kwa watu wanavyokadiria ni zaidi ya milioni 10. Je, ile pesa ni kweli anaweza kukubali kutumia milioni 10 at once kwa biashara zetu za kawaida? Biashara gani hiyo mzee?
Huu ni mwaka wangu.
Kwa hiyo hicho ni moja kati ya vigezo ambavyo vinaweza vikaconfirm ya kuwa Irene Uwoya yeye huenda tayari ana masponsor kueleweka, ambao wanampatia mchuzi mwingi, ambao wanampatia pesa ya kueleweka na ambao wanamfanya aweze kuishi town mjini na maisha yanaendelea.
With me has billion. Has billion.
Swali likavuka lingine boda ya exclusive interview ambayo ilikuwa inaendelea. Da bwana. Swali lenyewe lilikuwa namna hii hapa. Je, vipi kuhusiana na Dogo Janja? Unahisi ameachwa sababu hana mpunga? Hakulijibu vizuri, but the end ni kwamba alilipotezea kabisa.
Huu ni mwaka wangu.
Kwa hiyo Aristotle ameconfirm ya kuwa maisha ya Wema Isaac Sepetu ambayo yalikuwa ni ya kutafuta pesa kupitia sponsors, Wabongo wanasemaga kwamba alikuwa anaishi kwa njia za kudanga, yamefikia kikomo.
With me has billion. Has billion.
Sasa hivi ni mwanamke ambaye anatafuta pesa zake binafsi kwa njia tofauti tofauti ambazo zinamfanya aishi. Ndio maana imefikia hatua tu akaanzisha naye kakiduka ka watoto wadogo ambao huenda wakawa wanamsaidia kwa ajili ya kujipatia tu pesa fulani tudogo tudogo kwa ajili ya matumizi ya kila siku.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa inaashiria kwa kile ambacho Aristotle alikizungumza kwenye exclusive interview ambayo imepita. Na mimi bila Has Video nikasema oh yeah, kuna point katika hicho. Lakini swali lingine la mwisho zaidi, unahisi ni kweli Wema Isaac Sepetu hana watu ambao wanamdhamini?
Huu ni mwaka wangu.
Je, unahisi Wema Isaac Sepetu aliishi maisha ya kudanga?
With me has billion.
E bwana, hebu niambie, vipi Irene Uwoya?
Has billion.
Ni kweli pesa ambazo anazitumia ni pesa ambazo anapewa na wanaume? Na vipi kuhusiana kati ya Wema Isaac Sepetu na Irene Uwoya? Nani ambaye wewe unamkubali zaidi? Yaani nani ambaye ni sex lady kati ya hawa watu wawili?
Na iwapo kama Irene Uwoya na Wema Isaac Sepetu wakiwekwa pamoja, wakasema wapigie kura, chagua mtu mmoja ambaye unatamani kuishi maisha ambayo anaishi, nani ambaye angekuinspire kumfuata kwenye maisha ya kila siku?
Huu ni mwaka wangu.
Okay, mimi naishia hapo. Mimi naitwa Gabira HAS BILLION, yani HASBILLION Harris Billion ndo majina yangu, na kama ndo kwanza kabisa unatembelea ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe.
With me has billion. Has billion.
Ukishafanya hivyo, kitakuja pia alama kikengele, unakibonyeza mara moja tu, then HB has Billion itakuwa na uwezo wa kuungana na wewe kila inapoitwa leo masaa 24 siku zote 7 za wiki. About.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Naitwa Aristote. Huwa siku zingine wanasema mzee wa kutofautisha. Watakaa vikao sana, upande wa pili hiyo inaitwa.
Ni mwendo wa vikao. Bosi, sijakusikia bosi, umesema boti? Kwa hiyo kesho kwenye boti. Huyo ndo Irene huyo. Kila watu wameenjoy, vipofu wameenjoy, viziwi wameenjoy, wajane wameenjoy, wasanii wameenjoy, watu wa kawaida wameenjoy, familia wameenjoy, wabongo movie wameenjoy, watoto wameenjoy, wafanyakazi wa saluni wameenjoy. Yaani ni full burudani.
Watoto wameenjoy.
Wote tuna enjoy.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.